Uhali gani mwanafamilia na mwanamichezo wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayotokea kila siku. Tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu. Ninayekualika kufuatilia taarifa hizi za kimichezo ni mimi David Edward Sanga. Ebwana, Ligi Kuu NBC Tanzania Bara imesimama kwa muda kupisha michuano ya Mapinduzi pamoja na Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari 13 mwaka 2024 huko Ivory Coast, ambapo taarifa ya bodi ya ligi imeeleza kuwa ligi hii itarejea na kupangiwa tarehe pindi Taifa Stars itakapomaliza michuano ya AFCON. Hii hapa Mbayu TV tumekuandalia ni roundup na kupitisha kwenye yale yaliyojiri mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa ni jumla ya michezo 210 imekwisha kuchezwa katika viwanja mbalimbali nchini. Kuanza na msimamo wa ligi kuu, ambapo katika nafasi ya kwanza inashikiliwa na wanalambalamba wa Azam FC ambao wanaongoza wakiwa na point 31, ambapo wamecheza michezo 13 na wamefunga magoli 21. Lakini nafasi ya pili inashikiliwa na Young Africans ambao wamecheza michezo 11 wana alama 30 na wamefunga mabao 25. Nafasi ya tatu imekaliwa na Simba Sports Club ambaye amecheza michezo 10 na amekusanya jumla ya alama 23 lakini amefunga mabao 10. Na alama ya nne imeshikiliwa na KMC ambaye amecheza jumla ya michezo 14 akiwa anadaiwa mabao 6 na amekusanya points 21. Na alama ya tano inashikiliwa na Singida Fountain Gate ambaye amecheza michezo 14 akiwa ana jumla ya bao moja alilofunga lakini ana points 20. Na nafasi ya sita inashikiliwa na Coastal Union ambaye amecheza michezo 14 pia akiwa hana bao lolote ambalo ana faida nalo lakini ana alama 19. Na nafasi ya saba inashikiliwa na Dodoma Jiji, hawa ambao wanapatikana pale Dodoma, akiwa na amecheza michezo 13 akiwa anadaiwa bao moja lakini ana points 18. Na nafasi ya nane inashikiliwa na Namungo wauaji wa Kusini hawa ambao wamecheza michezo 14 akiwa na bao moja lakini points ni 17. Na Tanzania Prisons anashika nafasi ya tisa akiwa na alama 17 katika michezo 14 aliyoicheza huku akiwa anadaiwa mabao 3. Na alama 16 ni za Geita Gold ambazo zinamweka katika nafasi ya 10 akiwa amecheza michezo 13 anadaiwa mabao 5 na amejikusanyia hizo alama 16. Lakini nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi unashikiliwa na JKT Tanzania FC ambaye amecheza jumla ya michezo 14 huku akiwa anadaiwa mabao 6 lakini ana jumla ya alama 16. Na nafasi ya 12 inashikiliwa na Tabora United ambaye amecheza jumla ya michezo 13 lakini akiwa anadaiwa mabao 3 lakini ana jumla ya points 15. Lakini huku chini kabisa tunaanza nafasi ya 13 anaishika Ihefu ambaye amecheza jumla ya michezo 14 lakini ana alama 13 akiwa anadaiwa mabao 7. Lakini nafasi ya 14 anashikilia Kagera Sugar FC mwenye michezo 13 lakini akiwa na jumla alama 13 lakini anadaiwa magoli 8. Lakini nafasi ya 15 inashikiliwa na Mashujaa FC kutokea kule mkoani Kigoma ambaye amecheza michezo 12 huku akiwa na alama 9 na akiwa anadaiwa magoli 8. Lakini nafasi ya 16 na ya mwisho katika ligi inashikiliwa na Mtibwa Sugar Walimasukari kutokea pale Morogoro akiwa amecheza michezo 14 huku akiwa na alama 8 na akiwa anadaiwa jumla ya magoli 15. Na baada ya kuangalia kuhusiana na msimamo wa ligi kuu, sasa tuelekee kuangalia orodha ya wafungaji katika msimamo wamekaje kaje, ambapo tunaona nafasi ya kwanza katika wafungaji inashikiliwa na Stephane Aziz Ki ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga akiwa na jumla ya mabao 10. Na nafasi ya pili katika msimamo wa wafungaji inashikiliwa na Faisal Salum anayecheza katika timu ya Azam FC akiwa amefunga mabao 8. Na nafasi ya tatu inashikiliwa na Jean Othos Baleke ambaye anakipiga katika klabu ya Simba akiwa naye amefunga mabao 8 kama Faisali. Lakini nafasi ya nne inashikiliwa na Max Nzengeli Mpia ambaye amefunga mabao 7. Na nafasi ya tano inashikiliwa na Waziri Junior Shentemba ambaye amefunga mabao 7 akiwa anakipiga katika klabu ya KMC. Na nafasi ya sita inashikiliwa na Prince Dube ambaye naye amefunga mabao 6 akiwa anakipiga katika klabu ya Azam FC.
Na Marouf Tchakei wa Singida Fountain Gate anashika nafasi ya saba akiwa amefunga mabao takriban 5, na nafasi ya 8 inashikiliwa na Adam Adam wa Mashujaa FC ambaye amefunga mabao takribani 5 kama alivyo Marouf Tchakei. Na sasa tuelekee kuangalia magolikipa ambao katika mechi ambazo zimekwisha kuchezwa za ligi kuu wamekuwa na clean sheets nyingi au hawajaruhusu kwa kiasi kikubwa nyavu zao kutikiswa, ambapo tunaona katika nafasi ya kwanza inashikiliwa na Ley Matampi ambaye hajaruhusu nyavu zake kutikiswa mara 6, ambaye huyu ni golikipa wa timu ya Coastal Union kutokea pale Tanga. Na nafasi ya pili inashikiliwa na Yona Amos wa Tanzania Prisons ambaye naye katika mara 6 hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Constantine Malimi, yeye ni wa Geita Gold, hajaruhusu nyavu zake kutikiswa kwa mara 5. Na nafasi ya nne inashikiliwa na Djigui Diarra wa Yanga ambaye yeye katika michezo mitano hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Na John Nobo wa Tabora United hajaruhusu nyavu zake kutikiswa kwa mara 5 pia. Na nafasi ya sita inashikiliwa na Jonathan Nahimana, yeye ni wa Namungo FC, katika michezo minne hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Na sasa tuelekee kuangalia timu ambazo zimefungwa mabao machache zaidi katika michezo ambayo imekwisha kuchezwa katika ligi kuu soka ya NBC msimu huu, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Young Africans ambayo yenyewe imeruhusu mabao 6 tu kwa kuta, lakini Azam FC wao wameruhusu jumla ya magoli 10 kufungwa katika lango lao, na Coastal Union wao wameruhusu mabao 11 tu, na Namungo nao wameruhusu mabao 11, na nafasi ya tano na ya mwisho inashikiliwa na Tabora United ambayo yenyewe pia imeruhusu mabao 12 kuzikuta nyavu zake. Hizo ndizo timu tano ambazo zimeruhusu magoli kwa kiasi kidogo mno katika lango lao. Bwana mtizamaji wa Mbayu TV, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare pia. Na sasa tuelekee kuangazia makocha ambao wamepewa tuzo mbalimbali pamoja na wachezaji katika miezi kuanzia mwezi Agasti mpaka mwezi Novemba, ambapo tunaanza na mwezi Agasti. Kocha bora alikuwa ni Miguel Gamondi wa Yanga baada ya kuiongoza timu hiyo katika michezo miwili na kuibuka na ushindi katika mechi zote, ambapo dhidi ya KMC pamoja na JKT Tanzania, ambapo zote aliibuka na ushindi wa magoli 5-0. Na tuzo ya mchezaji bora ilienda kwa Mkongomani Max Nzengeli Mpia ambaye katika mechi mbili alifunga mabao 2 pamoja na asisti 1. Gamondi alichukua tuzo ya kocha bora wa mwezi akiwashinda mwenzake Robertinho wa Simba pamoja na Hemedi Morocco aliyekuwa kocha wa Geita Gold. Tunaelekea mwezi Septemba, tuzo ya kocha bora ilielekea kwa Abdi Hamidi Molini wa KMC, ndiye ambaye alikuwa kocha bora wa mwezi Septemba akiwashinda makocha Robertinho aliyekuwa kocha wa Simba pamoja na Abdara Muhamedi wa Mashujaa, ambapo Molini alisaidia timu ya KMC kupata alama 14 na kuipandisha timu hadi nafasi ya 5. Na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ilielekea kwa Wazili Junior ambaye aliwashinda mwenzie Jean Baleke wa Simba pamoja na John na Kibinge wa Tabora United. Na sasa tuelekee mwezi Oktoba, ambapo tuzo ya kocha bora wa mwezi huo alitunukiwa kocha Roberto Oliveira ambaye alikuwa kocha wa Simba, ambapo baada ya kuiongoza Simba kushinda michezo yote mitatu iliyocheza mwezi huo aliwashinda wenzake Miguel Gamondi wa Yanga pamoja na Abdul Hamid Mwalini wa KMC. Na kwa upande wa mchezaji bora mwezi huo, tuzo ilitunukiwa kwa Stephen Aziz Ki akiwashinda Moses Phiri wa Simba pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga baada ya kufunga mabao 4 katika michezo minne aliyoicheza. Na tuzo ya mwezi Novemba alitunukiwa kocha ambaye ni kocha wa Azam Bruno Ferri ambaye aliongoza timu hii katika michezo mitatu na kushinda yote na kuwashinda wenzie Miguel Gamondi wa Yanga pamoja na Heron Ricardo wa Singida Fountain Gate ambaye siku zilizopita chache tumeshuhudia akiondoka katika kikosi hicho cha Singida Fountain Gate. Na mchezaji bora wa mwezi Novemba alikuwa ni Faisal Salum ambaye aliisaidia klabu yake ya Azam FC kwa kuifungia magoli 2 na kuisaidia kupatikana kwa magoli mengine 4 katika dakika 245 za michezo mitatu aliyoicheza mwezi huo na kuwashinda wenzake akina Kipre Junior wa Azam FC na Max Nzengeli wa Yanga ambao aliingia nao fainali. Mtizamaji wa Mbayu TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kuna makocha ambao walisaini mikataba na timu mbalimbali za ligi kuu NBC msimu huu, lakini imeshindwa kuwa malengo kwamba wamalize msimu pamoja na timu hizo ambazo walikuwa wamesaini nazo mikataba. Makocha hao mpaka kufikia sasa wameshaachana na timu zao, ambapo tunaanza na kocha wa kwanza ni Zuberi Katwila wa Ihefu ambaye nafasi yake ilichukuliwa na kocha Mganda Moses Basena ambaye naye aliondolewa klabuni hapo Disemba 5 mwaka 2023 na nafasi yake ikachukuliwa na Mecky Maxime. Na kocha mwingine ni Melis Medo wa Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji iliachana na Misri huyo, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni kumpa muda wa kutosha kushughulikia changamoto za kifamilia zinazomkabili, na nafasi yake ikachukuliwa na mzawa Francis Baraza, ambapo Baraza aliwahi kufundisha timu kama Kagera Sugar na Biashara United ambapo zote ni za Tanzania. Na kocha mwingine aliyeacha kazi ni Hemedi Morocco ambaye alikuwa akifundisha timu ya Geita Gold. Kocha Morocco alijiuzuru kuwanoa wachimba dhahabu hao baada ya makubaliano ya pande zote mbili kutokana na kocha huyo kubanwa na majukumu ya timu ya taifa, ambapo anaitumikia kama kocha msaidizi chini ya Adel Amrouche, ambapo Morocco aliongoza Geita katika michezo 12 ya ligi kuu akishinda michezo mitatu na sare 4 na kupoteza katika michezo mitano. Anaondoka akiwa amewaacha wachimba dhahabu hao katika nafasi ya 13 baada ya michezo 12 na nafasi yake ikachukuliwa na Denisi Kitambi. Na kocha mwingine aliyeacha kazi ni Cedric Kaze ambaye alikuwa akifundisha timu ya Namungo. Kaze aliamua yeye mwenyewe kuachana na shughuli ya kuwanoa wauaji hao wa kusini bila kuweka wazi sababu ya kufikia uamuzi huo, ambapo tayari alikuwa ameiongoza timu hiyo katika michezo 6 bila ushindi wowote, huku akiambulia sare 3, na nafasi yake ikachukuliwa na Denisi Kitambi ambaye naye alishaachana na timu hiyo baada ya kuiongozwa kwa muda mfupi, ambapo kwa sasa timu hiyo ipo chini ya Shadrack Nsajigwa. Robert Orviela ama Robertinho ambaye alikuwa akifundisha timu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba ilifikia uamuzi wa kuachana na kocha wake Robertinho muda mfupi baada ya kupoteza katika mchezo wa dabi kwa kichapo kikali cha mabao 5-1, na nafasi ya kocha Robertinho ilichukuliwa na kocha Abdelhak Benchikha ambaye alifundisha klabu ya USM Alger kwa mafanikio makubwa, ambapo msimu uliopita alifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya Yanga. Na Mecky Maxime Kagera Sugar. Hivi karibuni klabu ya Kagera Sugar ilitoa taarifa ya kuvunja mkataba na kocha wao mkuu wa kikosi cha kwanza Mecky Maxime pamoja na kocha wa viungo Francis Mkanura baada ya makubaliano ya pande zote mbili, ambapo sasa kikosi hicho kitakuwa chini ya kocha Marwa Chamberi, huku mchakato wa kumpata kocha mkuu ukitarajiwa kukamilika hivi punde. Ricardo Ferreira wa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate imeachana na kocha wake Ricardo Ferreira aliyeongoza timu hiyo kwenye michezo 9 huku akishinda michezo 4 akitoa sare michezo 3 na kupoteza katika michezo miwili. Ferreira alichukua nafasi hiyo baada ya kocha Ernest aliyedumu kikosini hapo kwa wiki 2 pekee kujiuzuru. Ligi kuu sasa imesimama, lakini dirisha la usajili linaendelea, ambapo sisi kama Mbayu TV tumekuandalia taarifa zinazohusiana na sajili ambazo zimekamilika pamoja na tetesi. Kwa sasa tuanze na taarifa za sajili ambazo zimekwisha kukamilika, mtizamaji wa Mbayu TV, ambapo mchezaji wa kwanza tunaanza naye na Shekhani Hamisi ambaye ana umri wa miaka 18, anatokea Zanzibar, kasajiliwa kama kiungo wa kati katika klabu ya Yanga Africans yenye makazi yake pale jijini Dar es Salaam. Na mchezaji mwingine ni Emmanuel Mtumbuka ambaye amejiunga na timu ya Mashujaa FC akitokea Stand United, ambapo katika michezo 12 ya ligi ya Championship amefunga mabao 7 akitoa pasi za magoli 5 pamoja na bao moja la FA, hivyo amehusika kwenye jumla ya mabao 13, na kwa sasa Emmanuel Mtumbuka ana umri wa miaka 23, ni hazina kwa Mashujaa na taifa kwa ujumla. Na mchezaji mwingine ni Franklin Navarro, huyu ni raia wa Colombia mwenye umri wa miaka 24, amesajiliwa na klabu ya Azam FC kama mshambuliaji ili kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kikosini hapo.
Na mchezaji mwingine mtazamaji wa Mbayu TV ambaye amekwisha kusaini mkataba na timu ya Mashujaa FC ni Omari Abdara Omari ambaye amesajiliwa kutokea klabu ya Tanzania Prisons akicheza nafasi ya kiungo. Na tetesi za usajili zimekaa kama ifuatavyo, mtazamaji wa Mbayu TV, ambapo mchezaji Simon Msuva ambaye amewahi kupita katika klabu ya Yanga anahusishwa pia kujiunga na klabu ya Yanga tena baada ya kuachana na timu yake ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Na Ladack Chasambi wa Mtibwa Sugar anahusishwa na klabu ya Simba Sports Club, ambapo Metacha Mnata naye anahusishwa na timu ya JKT Tanzania. Ikumbukwe Metacha Mnata ni golikipa wa Young Africans kwa sasa. Na Man Labota Bora, mkongomani huyu anayekipiga katika klabu ya FC Lupopo ya pale nchini Kongo, anatarajiwa au inasemekana na huenda akajiunga na Singida Fountain Gate. Na Sankara Karamoko huyu wa ASEC Mimosas, ili jina so geni kwa wapenzi wa soka nchini, huyu anasemekana na Yanga. Na Okra Magic huyu amewahi kupita katika klabu ya Simba ambapo aliachana na klabu hiyo huku akitoa maneno makali makali kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anahusishwa kurudi Tanzania katika kikosi cha Young Africans. Mtizamaji wa Mbayu TV, hayo ndiyo tuliyokuandalia kama roundup ya Ligi Kuu NBC, ambapo msimu huu wa 23/2024 unaendelea, ambapo mpaka sasa jumla ya michezo hiyo imekwisha kuchezwa, lakini kwa sasa ligi hii imesimama na inatarajiwa kurejea kama si mwezi wa kwanza mwishoni, basi ni mwezi Februari ndipo ligi hii itarejea tena. Ulikuwa nami David Edward Sanga, nikukumbushe pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kama Mbayu TV.